Kwa 100% ndugu yangu, wana Yanga wasio na wasiwasi. Sema watu wanasahau haraka sana, na sijui kwa nini wanasahau, au nyinyi waandishi mnawasahaulisha. Tulipotoa taarifa tulisema baada ya kuwa Rais Engineer Hersi Said alipokwenda kukutana naye kule na kuzungumza naye na picha zile zikaliki mitandaoni, tulithibitisha kwamba ni mwananchi amekwisha saini kandarasi ya kuitumikia Yanga, lakini utambulisho ulikuwa unasubiri masuala kadhaa ya msingi. Masuala yenyewe ilikuwa ni kwamba amalizane na timu yake, amalize mkataba wake uishe rasmi, lakini pia aende mapumziko, na mapumziko yale yalikuwa yanaisha tarehe 13, alafu aje Tanzania rasmi, afike hapa, kwa sababu sasa hivi aina ya utambulisho wetu ni kwamba lazima mtu afike nyumbani tumfanyie mafekekee kidogo, alafu ndio tumrelease. Na tulisema wazi kwamba baada ya kumalizika kwa ligi tarehe 2 michuano ya hapa nyumbani, wachezaji wetu watakwenda mapumziko. Kwa hiyo kama wanakwenda mapumziko, hawezi kuja mchezaji mwingine akaja hapa Tanzania wakati wenzake wote wako mapumziko, atakuja kufanya nini? Kwa hiyo tulisema atakuja wakati ambapo wachezaji wengine watakuwa wanaanza kurejea kwa ajili ya kujiandaa na kambi ya msimu mpya, yani pre-season. Kwa hiyo wale ambao uliona wamekuja, tulianza kusema kuanzia tarehe 10 vitakuja vifaa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 kweli mmeona watu kwanza kuja, Bigirimana ametua, tarehe 12 ametua Lomalisa. Tarehe 14 tulisema pale kwenye mkutano mkuu, kama mlinukuu vizuri waandishi wa habari, kwamba tarehe 14 kuna mtu anashuka na atakuwa rais alitoa tiza pale, ametoka Rayo Vallecano na nini na nini. Kwa hiyo watu wakaanza kujisi ni nani. Kwa hiyo amekwisha fika tarehe 14 ndo leo, na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.